Kwa hiyo nadhani ukitoka hapa, naibu waziri wako yuko hapa, waziri nimemtuma, huyu hapa, wataenda kukupeleka chuoni. Nadhani kuna crash program ya wiki 2 sijui au 3. Baada ya hapo watakuwa wamejua kituo chako ni kipi. Wanakwenda kufundisha ubalozi kwanza, lakini wakati mwingine ubalozi mimi huona kama mnafanya uvivu, maana zile protocol ufundishwe sijui kifungo ufungeje, vifungo sijui kidole kikaeje, sijui ukikaa juu ya meza ufanyeje. Lakini mtu akikusema vibaya wewe usiseme vibaya, mjibu politely, kitu ambacho mi siwezi. Wakinikera mi nabwatuka tu. Nikirudi ofisini, msaidizi wangu wa diplomasia ananiambia, Mheshimiwa Kimpale, leo ulikuwa hivyo. Naambia hiyo kazi yako wewe. Mimi wamenikera, wamesema na mimi nasema. Tanzania ina midomo mingi mikubwa, kila unalofanya linatafsiriwa. Sasa nilikuwa naona mambo mengi, waziri katolewa, kiko wapi? Nachokuambieni nimelea, amekuwa na muexpose kwenye sectors. Ndicho nilichofanya. Na wote niliowasogeza ni hivyo hivyo. Nalea, wanakuwa na wapeleka. Wengineko ningeacha adumae na mimi hapa. Mimi kesho kutwa natoka, future yake iko wapi? Nimwache adumae na mimi hapa. Anayekuja atakuja na wakwake. Kwa hiyo acheni midomo ya uongo. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.